That is in the house, if you can just wave your hands in the presence of God.
Wote walioko kwa nyumba mnaweza punga tu mkono uweponi pa Bwana.
Ni wewe Bwana.
Wewe tu
Bwana,
ni wewe tu,
ni
ni wewe tu,
wewe Bwana. Bwana, ni wewe tu. Inua mikono, sema
Bwana, ni wewe tu,
mwanzo mwisho ni wewe
tu Bwana, ni wewe tu,
Yesu. Ewe Yesu,
wewe tu Bwana, ni wewe tu,
pokea sifa zetu.
wewe tu
Kama unaweza sema maneno hayo, maana ni yeye. It is all about him. It is all about him.
Yamuhusu yeye yote,
It is all about him.
yote yamuhusu yeye.
And so, Father, we give you glory
Na Baba, twakupa utukufu
and we give you honor this morning.
na twakupa heshima asubuhi hii.
We allow you to have your way.
Twakuruhusu uchukue njia yako,
Speak only that which comes from your throne.
nena tu yale yatokayo kwenye enzi yako.
I am submitted to you and I ask you that you use me.
Na nyenyekea kwako, naomba ya kwamba unitumie.
And thank you, Jesus, for your church.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kanisa lako.
Bless us and minister to us.
Tubariki, utuzungumzie kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. You can give him praise.
Waweza kumpa sifa.
We can give him praise.
Twaweza kumpa sifa.
Amen and amen. We can get seated in the presence of God.
Twaweza kuketi weponi pa Bwana.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to greet your neighbor
Ningependa usalimie jirani yako,
and tell your neighbor you are welcome.
umwambie karibu.
Tell your neighbor we celebrate you.
Mwambie jirani yako twakusherehekea.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Amina.
I will be very brief this morning.
Takuwa mfupi sana asubuhi hii.
Dad and Mom, thank you so much once again
Baba na mama, asanteni mara tena
for giving me the opportunity to speak.
kwa kunipa fursa ya kuzungumza.
As I've always said, it is a privilege to stand here while our dad is seated.
Kama kila wakati nisemavyo, ni tunuku kuweza kusimama hapa baba akiwa ameketi.
That is very expensive.
Hiyo ni ya gharama mno.
Amen.
Amina.
So I want to share something very briefly.
Ningependa kushiriki kitu kwa kifupi sana.
And our scripture will come from 1 Samuel chapter 4.
Na kifungu chetu kitatoka katika Samueli wa kwanza 4.
1 Samuel chapter number 4.
Samueli wa kwanza 4. Mlango wa 4.
1 Samuel chapter number 4.
Samueli wa kwanza mlango wa 4.
Are we there?
Tuko pale.
At that time, Israel was at war with the Philistines.
Wakati huo Israeli ilikuwa vitani na Wafilisti.
Is it? Uh-huh. Then Israelite army was camped near Ebenezer.
Jeshi la Israeli likaweka kambi karibu na Ebeneza.
And the Philistines were at Aphek.
Na Wafilisti wakawa Afeki.
The Philistines attacked and defeated the army of Israel,
Waisraeli wakashambulia na wakashinda jeshi la Israeli.
killing 4,000 men.
Wakawaua watu 4,000.
After the battle was over,
Baada ya vita hivi,
the troops retreated to the camp.
majeshi wakarudi kambini.
And the elders of Israel asked,
Na wazee wa Israeli wakauliza,
why did the Lord allow us to be defeated by the Philistines?
mbona Bwana akaruhusu tukaweze kushindwa na Wafilisti?
Then they said, let's bring the Ark of the Covenant of the Lord from Shiloh.
Na wakasema, wacha tulete sanduku la agano la Bwana kutoka Shilo.
If we carry it into the battle with us, it will save us from our enemies.
Tukilibeba vitani litatuokoa na maadui zetu.
So they sent men to Shiloh to bring the Ark of the Covenant
Basi wakatuma watu Shilo wakaweze kuleta sanduku la agano
of the Lord of heaven's armies, who is enthroned between the cherubim.
la Bwana wa mbinguni ambaye ameinuliwa kwenye enzi katikati ya makerubi.
Hophni and Phinehas, the sons of Eli, were also there with the ark,
Hofni na Finea walikuwa pale pia pamoja na sanduku la agano.
with the Ark of the Covenant of God.
Sanduku la agano la Bwana Mungu wetu.
Allow me to speak to us about
Niruhusu nikaweze kuzungumza nasi kuhusu
the Ebenezer experience.
ujuzi wa Ebeneza ama tukio la Ebeneza.
The Ebenezer experience.
Tukio la Ebeneza.
The word Ebenezer comes from two Hebrew words.
Neno Ebeneza linatoka katika maneno mawili ya Kiyunani.
The first word is Eben,
La kwanza ni Eben,
E-B-E-N,
hizo nukta,
which stands for a stone.
ambayo yasimamia jiwe.
The second one is Ezer, E-Z-E-R,
Ya pili ni zaa, vile alivyosema,
which stands for help, support.
ambayo inasimamia msaada.
So that word Ebenezer combined together means the stone of help.
Basi maneno haya yakiwekwa pamoja mawili yanamaanisha jiwe la msaada.
Allow me to lay my foundation so that I can be able to bring us to where I want us to go.
Niruhusuni nikaweze kuweka msingi wangu ili nikaweze kutufikisha mahali tunapotaka kwenda.
So Ebenezer means the stone of help.
Basi Ebeneza yamaanisha jiwe la msaada.
I want to remind us this morning
Ningependa tukaweze kujikumbusha asubuhi hii
that sometimes when we are walking the journey of life,
kwamba wakati mwingine tunapokuwa tunatembea katika mwendo wa maisha,
when we encounter the mountains, when we go through the valleys,
wakati tunapopita kwenye milima na mabonde,
we sometimes come to a place where we ask, where is God?
wakati mwingine tunafikia mahali ambapo tunajiuliza, na Mungu yuko wapi?
We begin to question if God is real and if He's really concerned with our circumstances.
Tunaanza kujiuliza maswali iwapo kweli Mungu yupo na iwapo pia anahusika na hali zetu.
Israel came to a place where they were asking themselves
Israeli wakafika mahali ambapo wanajiuliza,
if really God was on their side,
kwa hakika iwapo Mungu yu upande wetu,
if really God was concerned with their circumstances.
iwapo kweli Mungu anahusika na hali zetu.
You know that word Ebenezer, when you're reading the Bible in 1 Samuel chapter 4,
Wajua neno hili Ebeneza, unaposoma katika Samueli wa kwanza 4,
there is something that happens among the people of God.
kuna kitu kinachotendeka kati ya watu wa Mungu.
If you read that scripture, the Bible will tell you that the ark of God is captured and it's gone.
Ukisoma maandiko hayo, Biblia itakwambia kwamba sanduku la agano lake Bwana limenyakuliwa na limeenda,
And the people of God remains with no help,
na watu wa Mungu wanabaki bila msaada,
because their source of strength was the Ark of the Covenant.
maana chanzo cha nguvu zao ni sanduku la agano.
Because the Ark of the Covenant stood for the presence of God.
Maana sanduku la agano lilisimamia ama liliwakilisha uwepo wa Mungu,
But right here, they have nobody who can come for their rescue.
lakini sasa wamebaki hawana mtu wa kuwasaidia.
So that name Ebenezer is not just a name,
Kwa hivyo hilo jina Ebeneza si jina tu,
but it is a memorial stone used to mark God's supernatural intervention.
ni jiwe ambalo lilikuwa linaashiria mwingiliano wa kiungu.
Because at this time when Israel has been defeated,
Kwa hivyo wakati huu ambao Israeli imeshindwa,
they are about to give up. They are confused. They don't know where to turn to.
wako karibu kukata tamaa, wamechanganyikiwa, hawajui waende wapi,
Because Israel has failed so many times.
maana wameshindwa nyakati nyingi mno.
If we are together, you help me by saying amen.
Kama tuko pamoja sema amina.
You read the scripture and the Bible will tell you they have been defeated earlier in the same place called Ebenezer.
Katika maandiko Biblia inatuambia kwamba wameshindwa pale pale mahali palipoitwapo Ebeneza.
They have lost the Ark of the Covenant and their confidence is gone.
Wamepoteza sanduku la agano, ujasiri wako wao umeondoka.
But the Bible said in chapter number 7 of 1 Samuel,
Lakini katika mlango wa 7 Samueli huyo, Biblia inasema
the people decided to go to the prophet of God, Samuel.
watu wakaamua kumwendea nabii wa Mungu Samueli,
And they tell Samuel, we cannot be able to conquer if you can't help us to pray.
wakamwambia hatutaweza kushinda iwapo hatutasaidia kuomba,
But the prayer we are going to pray is that we want to return back to the place of relationship with our God.
lakini maombi tutakayoomba ni kwamba tunataka kurejea mahali petu pa uhusiano na Mungu.
And so they make a decision to repent.
Basi wakaamua kutubu,
They decided to confront themselves.
wakaamua kujikabili wenyewe,
They began to watch or to look into their inside.
wakaanza kujifanyia uchunguzi wenyewe.
Listen to me, church.
Hebu nisikizeni kanisa,
Many a times we come to a point we begin to ask ourselves questions.
mara nyingi tutafikia mahali ambapo tunajiuliza maswali.
Is still God in business with our lives?
Je, Mungu bado anahusika na maisha yetu?
I have come to tell you that we still serve a God who can give you an Ebenezer experience.
Nimekuja kuambia ya kwamba bado tunamtumikia Mungu ambaye anaweza kutupatia tukio la Ebeneza.
Woo. Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Ebenezer is a spiritual signpost
Ebeneza ni kiashirio cha kiroho
that I'm here because God has stepped in.
ya kwamba niko hapa kwa sababu Mungu ameingilia.
It acknowledges moments when human strength was not enough,
Inatambua wakati ambapo nguvu za kibinadamu hatukuwa nazo,
but God became their difference.
lakini Mungu akaleta utofauti.
It was a symbol of God's faithfulness in their journey.
Ilikuwa ishara ya uaminifu wake Mungu katika maisha yao.
You know, all of us that are seated here in this auditorium,
Sote tuliokaa katika ukumbi huu,
this far you have come.
umbali huu tumekuja,
It has not taken the hand of man, but it has taken the hand of God.
haijachukua mkono wa mwanadamu ila mkono wa Mungu.
If you talk about your health,
Ukiongea kuhusu afya yako,
it is God who is taking care of you.
ni Mungu aliyekulinda.
If you talk about going to sleep,
Ukiongea kuhusu kulala,
it is God who gives us sweet sleep as his sons.
ni Mungu atupatiaye usingizi mrembo.
If you talk about your business, your work,
Ikiwa ni biashara makazi yako,
God has brought you this far.
ni Mungu aliyekuleta umbali huu.
I don't know if I'm talking to someone in this house.
Sijui kama naongea na mtu katika nyumba.
This far means,
Umbali huu yamaanisha
it means God has carried you through many dangers.
Mungu amekupitisha katika hatari nyingi mno.
God has carried you through many discouragements.
Mungu amekupitisha katika kushushika kwingi.
God has fought your battles.
Mungu amepigana vita vyako.
God has carried you through many failures.
Mungu amekubeba katika kushindwa kwingi.
And all of us can agree, you have gone through many dangers from January to now.
Na sote twaweza kukubaliana, umepitia hatari nyingi mno tangia Januari hadi sasa.
But look at what God has done with your life.
Lakini ona yale Mungu amefanya na maisha yako.
It was not by power nor by might, but by the help of the Holy Spirit.
Haikuwa kwa nguvu zako wala uweza wako, ila kwa mkono wa Roho Mtakatifu.
God has carried you through many discouragements.
Mungu amekubeba katika kushushika kwingi.
You could have given up.
Wewe ungekata tamaa,
You could have thrown in a towel. You could have thrown in a towel.
wewe ungetupa taweli,
But this far,
lakini umbali huu ama ungekata tamaa, Mungu amekufikisha.
God has brought you. It is a declaration that every step of the journey, it has been His grace.
Ni tangazo kwamba katika kila hatua ya mwendo imekuwa neema yake.
It has been His grace.
Imekuwa neema yake.
Without the grace of God, all of us could have failed.
Bila neema ya Mungu sote tungeshindwa.
But we thank God for His grace through His Son, Jesus.
Lakini tumshukuru Mungu kwa neema yake kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo.
This far, it is a prophetic witness
Umbali huu ni ushahidi wa kinabii
for future challenges.
kwa ajili ya changamoto za usoni.
Ebenezer is not just about where you have been.
Ebeneza haihusu tu kule umetoka.
But Ebenezer is not just about where you have been, but it is a prophecy of where God is taking you.
Ebeneza haihusu tu kule umetoka, bali ni unabii wa pale Mungu anakupeleka.
Because if God has helped you this far,
Maana iwapo Mungu amekusaidia umbali huu,
He will help you further.
atakusaidia zaidi.
If God has carried your children this far,
Iwapo Mungu amebeba watoto wako kufikia hapa,
He will carry you further.
atawabeba zaidi.
If He's been faithful To your marriage this far, I prophesy he will take you further.
Iwapo amekuwa mwaminifu kwa ndoa yako umbali huu, na tabiri atakupeleka umbali zaidi.
If he's carried your business this far, God will carry you further.
Akiwa amebeba biashara yako umbali huu, Mungu atakupeleka umbali zaidi.
Somebody help me by saying hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
If God has helped you, he will help you further.
Iwapo Mungu amekusaidia, atakusaidia zaidi.
In other words, that word becomes an anchor of faith when new battles come.
Kwa maneno mengine, hilo neno lafanyika nguzo ya imani vita vinapokuja.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
I was looking back
Nilikuwa nakumbuka
those days
hizo siku
when you fast, not because you fast because there is no food.
wakati unafunga kwa sababu hauna chakula,
But this far, God has brought us.
lakini umbali huu Bwana ametuleta.
Some of you, you may not understand what I am saying.
Wajua baadhi yenu huenda msielewe nasema nini.
There is a time Bishop Gideon came to visit me together with Reverend Nixon.
Kuna wakati Askofu Gideon na Kasisi Nixon wakaja kunitembelea.
And I remember those days, the only big thing I had in terms of human material
Na nakumbuka nyakati hizo kitu cha pekee nilichokuwa nacho kama rasilimali
was a big bench
ilikuwa ni mbao ndefu
that was donated to me with an elder woman who just gave and said, I don't know this person, but anyway, ninapeana bench.
ambayo nilipewa na mama mzee ambaye alisema simjui huyu mtu, lakini hata hivyo acha nimpe hii mbao ya kukalia.
And that bench became my seat and my bed for 3.5 years.
Na hiyo mbao ikafanyika kiti changu na kitanda changu kwa miaka 3.5.
This far, God has been faithful.
Umbali huu Bwana amekuwa mwaminifu.
You may not know,
Huenda usijue,
you may not understand how God will work out, but somehow God will still work out a way, even in the wilderness.
huenda usielewe jinsi gani Mungu atafanya kazi, lakini kwa njia fulani Mungu atafanya njia hata jangwani.
Those days when ukienda kwa mshonaji na kushonea nguo inakaa parachute ya kwenda heaven. Hallelujah. Unajua hujaona picha zangu, utaziona hizo picha. Unafunga suspender kwa sababu hauna kiuno. Na vile Bwana amenibariki na mwili mkubwa. Jina la Yesu libarikiwe.
Haleluya.
Kwa sababu usipokuwa na suspender inaweza ikaenda. Bwana Yesu asifiwe. This far.
Umbali huu
Unajua Mungu amekusaidia. Angalia jirani yako mwambie God has been good.
Mungu amekuwa mwema.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Some of you today when you see Pastor Priscilla,
Baadhi yenu leo hii mkiona mchungaji Priscilla,
you may think that Mungu amefanya kazi, alikuanga mrefu, shingo mrefu, alafu mwembamba, na Mungu akamfanya kuwa black. Sasa unaweza imagine. Jina la Yesu libarikiwe.
Haleluya.
Lakini Yesu akasema penda tu hii, hii ndiyo itakusaidia kusukuma makusudi yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Unajua nilipompeleka kwa baba nyumbani, baba aliniangalia akauliza, "Hey, mtoto wangu, hujaona kwingine?" Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo hii she is the best of my father.
Ndiye bora sana kwa baba yangu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Because God is faithful. Tafadhali usijidharau kwa sababu ya mahali ulipo saa hizi. Tell your neighbor, neighbor, don't give up because of where you are now.
Ambie jirani yako, jirani, usikate tamaa kwa sababu ya mahali uliko.
We serve a God of Ebenezer experience.
Twamtumikia Mungu wa matukio ya Ebeneza.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
We serve a God of Ebenezer experience.
Twamtumikia Mungu wa matukio ya Ebeneza.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
And the scripture told us a call to repentance
Na maandiko yakatuambia kwamba mwito wa toba
was very key for them,
ulikuwa muhimu sana kwao,
because they had to align with what God wanted them to be doing.
maana iliwapasa wawekwe sawa na kile Mungu alitaka wafanye.
So the Bible gives us a picture that Israel repented.
Basi Biblia inatupa taswira ya kwamba Israeli wakatubu,
They destroyed idols.
wakaharibu miungu,
They turned their hearts to their God.
wakageuza mioyo yao kwa Mungu wao.
Only then did Ebenezer experience happen.
Hapo tu ndipo tukio la Ebeneza lilipotukia.
So spiritually, Ebenezer represents a heart that is realigned to the will of God the Father.
Basi kiroho Ebeneza inamaanisha moyo ambao umeunganika na Mungu Baba.
When men align themselves to what God wants,
Wakati walipojiweka sawa na kile Mungu anataka,
God is able to fight your battles.
Mungu ana uwezo wa kupigana vita vyako.
But when we compromise the standards,
Lakini wakati tunaposhusha viwango,
we begin to go south.
tunaanza kwenda kusini,
May God help the church.
na Mungu asaidie kanisa lake.
Glory be to the name of Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Listen and listen to me well, church.
Nisikize vizuri kanisa.
Israel, from when they are coming out of Egypt,
Israeli wanapotoka Misri,
they are just a people who love to forget what God has done for them.
hawa ni watu tu wanaopenda kusahau kila alichowafanyia Mungu.
They are forgetting God's goodness.
Wanasahau wema wa Mungu.
But the stone of Ebenezer,
Lakini jiwe la Ebeneza,
that stone forced a future generation to remember
hilo jiwe lililazimisha kizazi cha usoni kukumbuka
that God helped your fathers
ya kwamba Mungu alisaidia baba zenu,
and that God will help you.
naye huyo Mungu atawasaidia.
Praise be to the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
It is a reminder that gratitude preserves victory.
Ni kumbukumbu ya kwamba shukrani zaleta ama zalinda ushindi.
It is important to appreciate God for the journey you have come.
Ni muhimu kumshukuru Mungu kwa mwendo uliokuja.
Many times we forget that God has been there for us.
Mara nyingi tunasahau kuwa Mungu amekuweko kwa ajili yetu
From January to December, you eat food, you eat food, but you don't know how the mechanism in the stomach takes care of that.
tangia Januari hadi Disemba. Wewe unakula chakula haujui kwenye tumbo ni nini vile inavyoshughulikiwa.
Look at how God works with you.
Hebu tazama vile Mungu anavyofanya kazi nao.
You need to celebrate our God, for he is good all the time.
Wapaswa kumsherehekea Mungu wetu kwa maana ni mwema siku zote.
They were people who are forgetting.
Walikuwa ni watu wa kusahau,
May God help us never to be forgetters.
na Mungu atusaidie tusisahau.
Ebenezer in our Christian walk with God,
Ebeneza katika mtembeo wetu na Mungu
it testifies that God saved you
inashuhudia kwamba Mungu alikutuma
by sending his son Jesus to die on your behalf.
kumtuma mwana wa Yesu afe kwa niaba yako.
For God so loved the world that he gave his only begotten son Jesus,
Jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee Yesu,
that you and me that believed him, we have eternal life.
ili wewe nami tumwaminio tuwe na uzima wa milele.
That word Ebenezer, it testifies that God healed you somehow.
Hilo neno Ebeneza la shuhudia kwamba wakati mmoja Mungu alikuponya
When you were sick on a sick bed,
wakati ulipokuwa kwenye kitanda cha ugonjwa.
when people thought you were about to die, Jesus came through for you.
Wakati walifikiri sasa wewe umekufa, Yesu alikujia
You came out of that theater. You are standing today as a testimony of a man and a woman that God has healed.
ukaondoka katika hicho chumba cha upasuaji. Leo hii umesimama kama ushuhuda wa mwanamke mwanamume ambaye Mungu amemponya.
Put your hands together for him.
Weka mikono yako pamoja kwa ajili yake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He reminds you that he has delivered you.
Ya kukumbusha ya kwamba amekukomboa, amekulinda, amekurejesha, amekutengenezea njia.
He has protected you. He has restored you. He has made a way for you. Are we together, church? Can you see the way God has taken care of your children?
Tuko pamoja kanisa. Wewe hauoni vile Mungu ameshughulikia watoto wako?
Can you see the way God has carried you on his wings as an eagle?
Hauoni vile Mungu amekubeba katika mabawa yake kama tai?
I remember one day, a few years ago,
Nakumbuka siku moja miaka michache imepita, mtu akamgonga binti yangu na akapoteza fahamu.
somebody knocked my girl and she went off. And I ran all the way to the hospital.
Nikakimbia nikaenda hospitali.
Umeona mtu amegonga mtoto na badala ya kumweka ndani ya gari anambeba kwa mikono na anaacha gari. Akimbia hospitali. Sasa unaona confusion ya shetani. Gari ndio inaweza kufikisha mgonjwa haraka ama kumbeba beba. Aliamua kumbeba. Kufika hospitali na wananiambia ngoje kidogo. Nilipita na nurse na kamwambia tafadhali huwezi kuniambia siwezi ona mtoto wangu, na watu walimleta walimuona. Unajua kuna wakati mwingine nilipita na nikawaambia nipatie hata kama anatoka damu. Na nikamweka kwa kifua. Praise the Lord.
Amen.
And I said, Father, as far as you are still alive,
Nikasema, Baba, mradi wewe ungali hai,
my girl can die.
binti yangu hawezi kufa.
Na unajua walikuwa wanafinya kifua. Na akakohoa tu.
Ana resuscitate, akakohoa, akarudi.
And she came back. God has done some things for you.
Mungu amewatendeeni mambo.
He's been faithful.
Amekuwa mwaminifu.
Let's stop complaining.
Wacha tuache kulalamika.
Tell your neighbor, neighbor, you have so many testimonies.
Mwambie jirani, jirani, una shuhuda nyingi mno.
Ama amekataa kukuongelesha. Mwambie mara ya pili, you have so many testimonies.
Mwambie una shuhuda nyingi sana.
Glory be to the name of Jesus.
Utukufu kwa jina lake Bwana.
You have so many testimonies of God's grace.
Una shuhuda nyingi mno za neema yake Mungu.
We come to that moment when you say, if God was not with me,
Unafikia mahali ambapo unasema Mungu asingelikuwa nami,
where would I be right now?
sasa hivi ningekuwa wapi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you read Psalms 121? Psalms 121.
Zaburi 121.
Oh Lord. Psalms 121.
Zaburi ya 121.
I'll be finishing very, very quickly.
Nitakuwa nikimalizia kwa haraka.
Are we there? This is a song that David sings.
Huu ni wimbo unaoimbwa na Daudi.
He says, I will lift up my eyes to the hills.
Nainua macho yangu nitazame vilima.
And an Amplified Bible says, to the hills of Jerusalem.
Amplified inasema kwa milima ya Yerusalemu.
From where shall my help come?
Msaada wangu watoka wapi?
Where does your help come?
Msaada wako watoka wapi?
When you are faced with challenges, when circumstances are saying otherwise.
Wakati changamoto zinakukumba, wakati hali zinaongea kinyume.
Church of Jesus, the battles you are facing are not your battles.
Kanisa la Kristo, vita mnavyopigana si vyenu.
Because Ebenezer means that God will step in in that battle.
Maana Ebeneza yamaanisha ya kwamba Mungu ataingilia katika hivyo vita.
You know, I am a witness that you can be fought even with people that you call your family members.
Mimi ni mshuhuda ya kwamba unaweza pigwa vita na watu ambao unawaita jamii, familia yani.
Okay, si nyinyi. Si nyinyi naongelea.
Hamjafika hapo.
There is a season I went through hell.
Kuna msimu nilipitia kuzimu,
It was like a wilderness experience.
ikawa kama tukio la jangwa.
Whenever I am in prayer, God takes me back into the village.
Kila napokuwa katika maombi, Mungu ananirudisha kijijini.
Whenever I go to the mountain, God takes me back to the village.
Niendapo, kila niendapo mlima, Mungu ananirudisha kijijini.
And every experience that God was giving to me, I was asking my father, what exactly is going on?
Na kila tukio alilonipa Mungu, nikawa namuuliza baba yangu, ni nini haswa kinaendelea?
I don't live in the village, but what is going on?
Mimi siishi kijijini, lakini nini kinaendelea?
A season is about to come.
Majira yako karibu kuja.
Hello?
No.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Listen, Church of Jesus.
Sikizeni kanisa la Kristo.
It is important for you to celebrate God, for he has fought your battles.
Ni ya muhimu wewe kusherehekea Mungu wako kwa sababu amepigana vita vyako.
I was involved in an accident.
Nikahusika katika ajali.
And you know
Na wajua
what comes out of the mouth of some people?
kile kitokacho katika vinywa vya watu fulani.
Sikangekufa. Lakini Mungu anakataa. Ili ukutane na wao kesho.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wewe hujui ni watu wangapi wanatakanga ukufe ili usahaulike. Wewe hujui. But we are here because of Ebenezer experience.
Tu hapa kwa sababu tukio la Ebeneza.
David said, I will not die,
Daudi akasema sitakufa ila nitaishi kutangaza wema wa Bwana.
but I shall live to declare the goodness of the Lord. Oh, you will live.
Utaishi.
2026 utaingia by force, by power.
2026 unaingia kwa nguvu na tangaza na kuamuru katika jina la Yesu
I decree and I declare in the name of Jesus that this December, when the enemy will try to rise up or to mount up, the Lord will take care of his people.
ya kwamba Desemba hii adui akijaribu kukuinukia, Bwana atalinda watu wake.
The Lord will cover us with his blood.
Bwana atufunika kwa damu yake.
He will send angels on our behalf.
Atatuma malaika kwa niaba yetu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I stand here to decree and to declare, no weapon formed against you, your family and your children, your business and the work of your hands, that shall prosper.
Nasimama hapa kutangaza na kuamuru, hakuna silaha ilikofanyika kinyume na jamii yako na watoto wako, biashara yako na kazi ya mikono yako itakayofaulu, na kila ulimi uliokuinukia kukua maisha yako, na haribu katika na haribu kila maneno ya kinyume, na haribu kila maneno ya kinyume, na haribu kila maneno ya kinyume, na haribu kila maneno ya kinyume.
Every tongue that has risen to condemn your life, I nullify the negative words. I nullify every negative word. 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 Somebody shout fire.
Mtu aseme moto.
Piga makofi mazuri mahali hapa.
Shalabakatala hazila maya.
I declare you shall enter 2026 because God will help you.
Natangaza utaingia 26 kwa sababu Mungu atakusaidia.
Second Chronicles chapter 20 verse 15. Second Chronicles 20:15.
Nyakati wa pili 20:15. Nyakati wa pili.
Ebenezer declares that God steps in your warfare.
Ebeneza inatangaza kwamba Mungu anaingilia vita vyako.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
God,
Mungu
he steps in.
anaingilia.
Verse 15.
15.
Chapter 20, verse 15.
Mlango 20 kifungu cha 15. Mlango ni 20.
Second Chronicles 20:15.
Nyakati wa pili mlango ni 20, 20, 15.
Yes. He said, listen carefully, all you people of Judah
Akasema, sikizeni enyi Yuda wote,
and you inhabitants of Jerusalem and King Jehoshaphat.
nanyi nyote mkaao Yerusalemu, nawe mfalme Yehoshafati, hili ndilo Bwana asemalo kwenu,
The Lord says this to you. Hebu mtu asome hiyo scripture inafuata. Be not afraid or dismayed at this great multitude, for the battle is not.
msiogope wala mfadhaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa, kwa maana vita hivi si vyenu, bali ni vya Mungu.
Ebu weka New King James Version. Ama King James Version.
Mfalme Yakobo mmoja wapo.
Ebenezer declares that God steps into your battle.
Ebeneza inatangaza ya kwamba Mungu anaingilia katika vita vyako,
And your past defeats do not define your future victories.
na kushindwa kwako kwa kale hakuamui vile utakavyoishi mbeleni.
Hey, hata kama ulishindwa last year, hii mwaka tunaenda Mungu atakupea ushindi.
Amina.
Guza jirani mwambie hii mwaka tunaenda Mungu atakupea ushindi.
Amina.
Hallelujah. He says,
Akasema,
thus says the Lord unto you, be not afraid or dismayed by reason of this great multitude, for the battle is not yours, but God's.
sikilizeni enyi Yuda wote, nanyi nyote mkaao Yerusalemu, nawe mfalme Yehoshafati, hili ndilo neno Bwana asemalo kwenu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa, kwa maana vita hivi si vyenu, bali ni vya Mungu.
Are you afraid because of something?
Je, umeogopa kwa sababu ya kitu chochote?
Are you afraid because they have told you you are sick and you will not make it?
Umeogopa kwa sababu umeambiwa wewe ni mgonjwa na hutaishi?
This battle is not yours.
Hivi vita si vyako.
Have you been told you will not complete that project?
Wewe umeambiwa ya kwamba mradi huu hautaumaliza.
This battle is not yours.
Hivi vita si vyako.
Have you been told you will not sustain that marriage? I came in the name of Jesus to prophesy to you.
Umeambiwa ya kwamba hiyo ndoa hautaitunza. Nakwambia katika jina la Yesu, na kutolea unabii,
May God give you an Ebenezer experience where he will intervene into your battles.
na Mungu akupe tukio la Ebeneza ambapo ataingilia katika vita vyako.
And even if you are defeated last year, this year, your defeat of last year will not define your future victories.
Na hata kama ulishindwa mwaka uliopita, mwaka huu kushindwa kwako kwa mwaka jana hakutaamua vile usoni mwako utakuwa.
Kuna wimbo walio wanaimba huko inasemanga aje waimbaji? Waimbi reverse, unafanya reverse. Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hata kama walikuroga village, inafanywa nini?
Reverse.
Susema amina ya power.
Amen.
Yaani hata kama walikalia chapati mzee anaendanga tu akienda raundi hii tunasema ni nini?
Reverse.
Mtu aseme amina.
Amen.
Nipungie mkono ukisema haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Number 4, your journey is under divine supervision.
Yani mwendo wako unaelekezwa kiungu.
This far means you have been carried, not merely surviving.
Mumbali huu inamaanisha umebebwa, haukumudu tu maisha.
Umebebwa. Waimbi, unibebe. Ama nini? Kwani kuna nini? Unibebe, nibembeleze.
Mikononi
Ehe.
mwako niwe salama.
Kwani kuna nini? Nani anakubeba?
Yes.
Yaani unajua si mzee anakubeba kama vile alikubeba siku ya harusi. Hiyo inakuanga ni madoido. Yesu unibebe. Ai. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua siku ya harusi mtu anabebanga mtu. Nambeba juu na unaambiwa zunguka kidogo. Na baada ya muda kidogo mkifika huko nyumbani mnaanza kuangaliana. Lakini sasa najua nataka uelewe kwamba Yesu anaweza akakubeba hata kama mliangaliana roughly. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Oh, ama nyinyi ni wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Kule mimi natokea saa ingine mimi na Priscilla saa ingine tunaangaliananga majokavu. Tunaambia na hii hapana, lazima kuende hivi. Oh, Josephine, Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe kwenu hakuna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini unaambia Jesus unibebe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akikubeba uko salama. Ambia jirani, Yesu akikubeba uko salama. And then number 5 is that God knows how to complete that which he started.
Ya tano ni kwamba Mungu anajua kukamilisha alichoanza.
Ebenezer is a promise that God will not abandon you halfway.
Ebeneza ni ahadi ya kwamba Mungu hakukuachia njiani.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
God will not leave you halfway.
Mungu hatakuachia njiani.
Amen.
Amina.
I remember, I love speaking about me.
Nakumbuka, napenda kujizungumzia.
I remember some years back,
Nakumbuka miaka michache iliyopita
I was serving with a fellow minister and I honor him.
nikawa ninatumika na mhuduma mwenzangu na namheshimu.
And the wife was providing food.
Mke akawa ndiye anayeleta chakula.
So, na unajua saa hiyo kiwango kilikuwa kimepanda. Sema kiwango kupanda. From fasting kwa sababu hakuna chakula to now fasting because chakula inaletwa.
Kiwango kubaya.
And so for some time
Kwa hivyo kwa muda fulani
they called for a meeting.
wakaita mkutano.
And I am the one that God has given the vision, but they decided to now take over the vision.
Sasa unajua mimi ndiye Mungu alipatia maono, lakini wao wakaamua wachukue maono.
And so the woman said, now from now,
Sasa huyu mwanamke akasema kuanzia leo sasa tumekulisha vya kutosha.
we have fed you enough. And from this point, jipange.
Na kuanzia hapa sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wengine wenyu mjaipangwa. Si tulipangwa. Na wakati huo mkutano ikiitwa ufanyiwe, uchangiwe, unachangiwa 100. 100 shillings ndio umechangiwa. Na hiyo ndio pesa nitaenda nayo Isiolo. But I thank God for Priscilla.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Priscilla.
Alikuanga anakuja ananiletea 50 bob amekunja kwa mikono hivi. Nasema ni ukienda hii ni ya kukula lunch. Priscilla, Mungu akubariki sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa imeongezeka inakuwa 1.
50.
Sasa wewe unasema nini? Wewe unasema huna pesa. Praise the Lord.
Amen.
And surely as God lives,
Na hakika aishivyo Bwana.
food stopped coming.
Chakula kikakoma kuja.
And so I told the young men I was living with,
Nikaambia vijana nilikuwa naishi nao, Mchungaji John Malala,
Pastor John Malala, I was with Charles, I was with Juma, I was with Jonathan, living with Lino
nikawa na Charles, nikawa na Juma, nikawa na Jonathan, nikiishi na Lino
and Timothy.
na Timotheo.
These are young men I'm living with in a self-confused house.
Hawa ni vijana naishi nao katika chumba kidogo kilichochanganyikiwa.
So our business was to pray.
Shughuli yetu ilikuwa kuomba.
Now I told them, muoshe masufuria tuamini mbingu lilete chakula.
Because sufuria ilikuwa mbili. Utajiri imeongezeka kutoka kwa benchi, sufuria zimeongezeka. Angalia jirani yako mwambie wacha kuteta teta. Punguza manunguno. Wewe sufuria zako ni nyingi, mimi nilikuwa na mbili. Tena ni kidogo hivi. Sahani hazitoshi, kuna ule anagawiwa kwa ile imepika ugali na kuna ule anagawiwa kwa ile ilikuwa na mboga. Bwana asifiwe.
Amen.
Uzuri tu ni kwamba mboga ya kwetu ni mbuzi. Amen.
Amen.
So chakula hakikuja. So we went for prayer for 3 days.
Tukaingia katika maombi siku 3.
And after prayer, when I came back, God spoke to a woman in Nyeri.
Baada ya maombi, niliporudi, Mungu akamzungumzia mwanamke Nyeri.
And she told me, God has spoken to me.
Akaniambia Mungu amenizungumzia,
I want you to travel to come to Nyeri.
nataka usafiri uje Nyeri, nataka kuona.
I want to see you. Listen, God is not a man.
Mungu si mwanadamu.
I went to Nyeri, and that woman did a shopping for us for 1 month.
Nikaenda Nyeri, huyo mwanamke akatufanyia shopping ya mwezi mmoja.
Hata usipopiga makofi, Yesu anajua. A shopping for 1 month.
Akatununulia vitu vya mwezi mmoja.
And a shopping for 5,000 was very serious.
Na vitu vya shilingi 5,000 vilikuwa vikuu.
Na akanipimia suti. So ninashuka, sema kuland.
Una land.
That evening I landed. I did not come. I landed.
Jioni hiyo nikaland.
Sema hallelujah. And when I landed,
Na niliposhuka,
amen.
Amen.
And the boys said, what happened? And I told them, the Lord God of miracles has supplied.
Na vijana wakaniuliza nini kilifanyika, nikawaambia Mungu wa miujiza amepeana.
And I told them, eat as the Lord will help you to eat.
Nikawaambia kuleni vile Bwana atawasaidia kukula.
And when the woman found out that we are eating and somebody has done shopping,
Na huyu mwanamke alipogundua ya kwamba tunakula na mtu ametunulia vitu,
and you know we are going in the same church.
unajua tunaenda kanisa moja
Na hiyo siku ninakuja na suti imeshonwa ni mzito, yani ukae mnono mnono.
mpya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akaanza kuambia watu, si niliwaambia huyu ni wa majini. Ametoa wapi suti? Na hii chakula wanakula mnafikiria imetoka wapi? Kama hujaitwa majina, tafadhali okoka vizuri. Hello?
Hello.
Are we together? And the woman supplied for us for several years.
Na huyu mwanamke akapeana kwa mahitaji yetu kwa miaka kadhaa.
And we came to a point and I told her, thank you.
Tukafikia wakati wa kumwambia asante.
God bless you. Look for someone else and begin to bless him.
Mungu akubariki, tafuta mtu mwingine uanze kumbariki.
By that time, Malala had moved, and so she began to support Pastor John.
Wakati huo Malala amesonga, amehama na sasa akaanza kusimama na mchungaji John.
When she stopped supplying for Malala, she asked me if there was another pastor, and I sent her to Pastor Lekmine.
Na Malala alipojisimamia akaniuliza, je, kuna mtu mwingine? Nikamtuma kwa mchungaji Lekmine.
I thank God.
Nashukuru Mungu.
And that woman took Priscilla.
Huyo mwanamke akamchukua Priscilla, akamtunza
She took care of Priscilla until Dad alituambia, yes, mwende, yes we do. Sisi tukasema yes we do. Msemeni yes we do. Na maisha yakasonga.
hadi tulipokuja pamoja.
Praise the Lord. Sasa wewe unasema nini? Angalia jirani yako mwambie Ebenezer experience.
Tukio la Ebeneza,
God has taken care of you.
Mungu amekushughulikia.
I want you to stand on your feet.
Ningependa usimame kwa miguu yako.